Je, wajua? Baada ya Yesu kunyakuliwa au kupaa, Nabii Eliya anayetambulikana kama mjumbe wa mapenzi ya Mungu, tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2014, jambo kubwa la ajabu lilitokea nchini Tanzania. Nabii Eliya alinyakuliwa mbele ya macho ya kila mmoja, kila jicho lilimwona. Na leo nakuletea kazi alizozifanya na mambo yote yaliyotokea siku hiyo ya unyakuo. Ishara zote, maajabu yote, yote yaliyojiri yapo ndani ya video hii. Na huyu ni mwanzilishi wa huduma Siloam Ministry International. Usiache kushare, kusubscribe na kucomment. Mtume Eliya huyu hapa. Angalia mwenyewe kazi alizozifanya na baadaye lango kubwa la kunyakuliwa likatokea. Karibu.
Aibu zimefutwa. Aibu ya kulala njaa imefutwa. Aibu ya kukosa kazi imefutwa. Kuolewa wasichana vijana imefutwa leo. Aibu imefutwa. Kwa mkono wa nabii walihifadhiwa, na wewe aibu imefutwa. Aibu imefutwa. Aibu imefutwa. Aibu imefutwa. Aibu imefutwa. Aibu imefutwa.
Ni Nabii Eliya pekee aliyepewa nguvu na Mungu kuondoa kila aina ya aibu, na wale wote walioambatana nao walifutiwa aibu na wakawa salama kila mahali. Angalia mwenyewe.
Aibu imefutwa. Mafuta aibu imefutwa leo. Oh, aibu kafutwa. Aibu ya kushtakiwa, aibu ya makesi, muondoe. Muondoe huyu. Aibu ya magonjwa, aibu ya HIV.
Na hii hapa ni nguvu ya neno ndani ya kinywa cha Nabii Eliya. Angalia, sikiliza, upate ufahamu mkubwa sana. Karibu.
Hata ilipowadia zamu ya Esther, ho. Hiyo ni zamu yako, ndio maana nimefunga breki katika jina la Yesu. Lazima uitwe. Hasa hata ilipowadia zamu, hebu weka jina lako pale. Unajua vitu vingine una ushamba. Umeambia weka jina lako na weka kiuoga uoga. Sema hapo jina lako. Biblia inasema fungua kinywa, unachotamka ndicho, ukitamka uzima. Sasa eti mimi hapa naona aibu kuweka jina langu. Unaona aibu kitu gani? Weka jina pale, barua inakwenda kwa mzee huko, kwamba hizi ndio barua zimeandikwa leo. Malaika wanasubiri hapa apeleke barua kule, kwamba barua hizi hapa zimepelekwa juu. Wewe unaogopa ogopa kuandika jina lile. Shika neno sasa. Ukishika neno na ukitenda, muujiza unatoka utokei. Sasa mbona unatamka kinyonge kinyonge? Ha, mtume hapo mimi naona aibu kidogo kutamka mbele ya huyu dada hapa jina langu. Tamka jina lako pale bwana. Kwa sababu inawezekana umeolewa, lakini kuna biashara, Vashti atoke wewe uingie pale. Kuna nafasi ya kazi, Vashti atoke wewe uingie pale. Wewe nishangae tu. Wala kudaka muujiza. Wachawi huwa wanaondoa nafasi yako, wanaweka muovu pale. Na wanaiba vitu vyako vinang'aa, wanampa muovu. Sasa wakati huo tulikuwa hatuna macho. Sasa hivi tumeota nini? Macho. Vitu vyetu lazima irudi katika jina hawa. Roho Mtakatifu alipokuja juu yao aliwapa nini? Nguvu, ambayo ni power, ndio inatumika hapa. Sasa kama unataka kuiua hiyo, iue power. Ndio tutaiua hiyo power, tuone huyo mtume atajidai na nini. Anajidai na nini kivipi? Na wewe jidai na dhambi. Sisi tunajidai na Yesu, na wewe jidai na dhambi. Haleluya. Bwana, mimi nasikia raha, sijui wewe. Uko tayari kumng'oa Vashti na wewe uingie sasa hivi? Kuna mahali unataka kujenga nyumba, wanakuzuia. Unataka upate kiwanja, wanazuia.
Unatakiwa uende upeleke mabiashara makubwa, wanazuia. Sasa leo itajulikana. Eliya alisema kama aishivyo Mungu ambaye mimi husimama mbele zake kila siku. Na mimi narudia neno hilo hilo. Lazima leo Vashti ang'olewe. Wamesoma masomo yote ya ujasiliamali na wafanikiwi. Wamesoma business administration na wafanikiwi. Wamesoma elimu zote na wafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kufanikiwa kwa moyo wa business administration. Maana business administration hana chanzo cha kufanikiwa wala kubarikiwa. Na alianzisha masomo hayo hana chanzo cha kufanikiwa wala kubarikiwa. Na nikakwambia siku moja kwamba ndio maana hujawahi kusikia degree ya kufanikiwa, wala certificate ya kufanikiwa, wala profesa wa kufanikiwa. Hujawahi kusikia huyo. Wala degree ya kubarikiwa hujawahi kuisikia, wala certificate yake, wala hakuna profesa wa kubarikiwa. Sijawahi kumsikia, lakini aliyesikia na mruhusu nimpe maiki atuambie alimuona wapi. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu wengi hawajui siri hiyo. Nilisema kujua unachotaka ni jambo lingine, na kujua namna ya kupata unachotaka ni namna nyingine, au ni kitu kingine, ni jambo lingine kabisa tofauti. Kwa wengi wanajua mahitaji yao, lakini wengi pia hawajui wapateje mahitaji yao. Umetafuta huko na huko, hukujua upate vipi kile unachotamani. Lakini siri iko ndani ya moyo, maana ndani ya moyo ndiko kunakotoka chemchemi za vitu vizuri au chemchemi za mambo mabaya. Tokea wanaonena mabaya wameumba mabaya kwa ajili yao. Iwe kama usemavyo. Unapokiri mimi nina magonjwa, mimi ninaumwa, mimi siwezi kufanikiwa, yanatokea kwa sababu wewe ni mfalme mwenye mafuta ya haki kazi. Usikiri madhaifu tena, usikiri mambo mabaya, usikiri mambo ya adui, usione adui tena. Mwone Mungu aliye. Sikiliza mstari wa 26. Nipe wake zangu na watoto wangu. Nipe wake zangu na watoto wangu. Nipe wake zangu na watoto wangu. Nipe mke wangu na watoto wangu. Nipe gari yangu, nipe fedha yangu, nipe mashamba yangu, nipe vitu vyangu. Kuna mahali ambapo umetumika kwenye mabenki, kwenye mashirika, kwenye makampuni, wamebarikiwa kwa sababu yako. Ni lazima leo wakupe haki yako. Sema amina.
Huyo ndio nabii Eliya ambaye anajulikana kama mjumbe wa mapenzi ya Mungu. Angalia kazi alizofanya. Na hapa sasa nataka nikuonyeshe siku hiyo ya unyakuo, mambo ambayo yalitokea, ishara ambazo zilitokea. Ni jambo la ajabu, lakini nchi yetu ya Tanzania ilipata neema kubwa ya kuwa na nabii aliyetuhekimisha na kuheshimisha kila mahali. Na hii ndio neema ambayo tunayo. Lakini licha ya mambo yote, bado wafuasi wa nabii Eliya wakawa na furaha, wakawa na furahi, wanacheza, na Mungu aliandaa mioyo yao kabla. Maana hakuna hata mmoja ambaye alionekana na huzuni na kulia. Wote walikuwa na furaha sana. Hawa hapa angalia.
Tuliofunuliwa ni kazi za Eliya, tuliobarikiwa ni kazi za Eliya. Hivi tulivyo ni kwa neema yake. Na vita kwanza cha pili haikuonekana.
Na hapo sasa majira ya Mungu ilipofika, ishara nyingi zikatokea. Na hapo kaa angalia uone namna ambavyo unyakuo huu ulitokea. Ni vitu vikubwa vya ajabu vya kujivunia.
Ishara angalia hizo hapo zilitokea na alionekana wazi wazi, nitakuonyesha hapo baadaye. Hiyo hapo karibu, angalia.
Tunatawala na Kristo miaka elfu, tumeshinda tena zaidi ya kushinda, nasi tumevikwa nguvu ya vazi jeupe, umetufikisha kwenye mlima mkamilifu.
Wonderful, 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 wonderful.
Tunatawala Kristo miaka elfu, tumeshinda tena zaidi ya kushinda.
Wonderful. Wonderful. Wonderful.
Vazi jeupe umetufikisha kwenye mlima mkamilifu, tunatawala na Kristo miaka elfu, tumeshinda tena zaidi ya kushinda, nasi tumevikwa nguvu ya vazi jeupe, umetufikisha kwenye mlima mkamilifu, tunatawala Kristo miaka elfu, tumeshinda tena zaidi ya kushinda.
Wonderful, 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 wonderful. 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 Wonderful.
Kushukuru Bwana
Jambo la ajabu limetokea hapa.
kweli na
Kwa wale ambao pengine hujaona, kuna upinde umetokea kule juu wa mduara, na hii inamaanisha ni Mungu mwenyewe. Kama hujaona vizuri, kuna upinde umetokea kule juu kabisa, unaonekana wa mviringo. Hii ni ishara ya kwamba ni Mungu mwenyewe.
Sisi ni ufunuo wa Eliya, ni majira kamilifu kujijua kwamba sisi ni agizo la Eliya. Tumepewa kuwatengeneza wengine, tumepewa patanisha na moyo, nafsi na roho ya Mungu wetu. Kwa kazi njema uliyotenda.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Usipokuwa uko pamoja naye. Baba, twakushukuru Mungu wa Eliya, wa majeshi.
Jambo la ajabu limetokea hapa. Kwa wale ambao pengine hujaona, kuna upinde umetokea kule juu wa mduara, na hii inamaanisha ni Mungu mwenyewe. Kama hujaona vizuri, kuna upinde umetokea kule juu kabisa, unaonekana wa mviringo. Hii ni ishara ya kwamba ni Mungu mwenyewe.
Sisi ni ufunuo wa Eliya, ni majira kamilifu kujijua kwamba sisi ni agizo la Eliya. Tumepewa kuwatengeneza wengine, tumepewa patanisha na moyo, nafsi na roho ya Mungu wetu. Kwa kazi njema uliyotenda.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Usipokuwa
Nafasi yake tafadhali, tafadhali, kila moja arudi kwenye nafasi tafadhali.
Tuna mama mjumbe, tumepata.
Na.
Unajua, usifanye mchezo. Tuliwaambia Eliya anaishi, ndiye wengine walisita, wakaona mawazo ya mwilini, wakahoji maswali. Mmemwona hapa juu, hamjamwona?
Na hapa alionekana waziwazi kama unavyoweza kuona, ni huyo hapo wakati akielekea juu. Hiyo hapo kama unavyoangalia ni jambo la kutisha na ni kubwa. Tumepata heshima kubwa ndani ya taifa hili. Hiyo hapo naonekana vizuri kabisa hapo.
Yes. Shangilia Mungu. Kuna statement moja ambayo mjumbe wa mapenzi ya Mungu kizazi cha nne alizungumza, akasema kinachotofautisha mimi, I can prove what I preach. Nina uwezo wa kuthibitisha ninachohubiri. Mkiangalia hapa angani leo, ni uthibitisho, sio uthibitisho? Kwa maana hata wale ambao mlitaka muamini kwa ishara imetokea.